Kutana na Mnajimu Kuluthum. Ingia sasa katika chaneli yake ya YouTube Mnajimu Kuluthum na Siri za Nyota. Subscribe kuweza kupata video mpya za kila siku. Karibuni sana.
Niwakaribishe katika vipindi au masomo yetu mbalimbali yanayohusu elimu ya nyota. Kama we ni mfuatiliaji wa vipindi vyetu vya elimu ya nyota, tunakuomba usubscribe na kulike ili uweze kupata vipindi vyetu kwa wiki mara tatu. Na kwa wale ambao hawajafanya hivyo, basi tunaomba wafanye hivyo ili na wao wawe wafuatiliaji wa vipindi vyetu au ili tuweze kwenda nao sawa. Siku ya leo nazungumzia maajabu ya ndoto za kuoga. Wengi wanaota kuoga, kuoshwa, kumwagiwa maji, kudumbukia kwenye maji au kuoga wakati anaoga anakutwa na mtu anaoga, hajui maana yake nini, au unaoga unaota unaoga afu mtu anakuchungulia anakuona, nini maana yake, na mambo mengine, na sifa kubwa ya kuoga au maajabu makubwa ya kuoga. Leo nataka nikuelezee. Mtu yoyote atakayetokewa na ndoto ya kuoga na kuvaa nguo mpya ajiandae na haya yafuatayo. Mtu yoyote atakayeota, atakayetokewa na ndoto ya kuoga na akavaa nguo mpya, iwe ya rangi yoyote, mradi iwe nguo mpya, basi huyu mtu ajiandae na kutokewa na mambo haya. Kama mtu huyo ni mwenye huzuni kutokana na misukosuko mbalimbali au mitihani, basi Allah atamfariji katika mitihani hiyo, ataondokana na hizo huzuni au na hayo matatizo. Mtu yoyote atakayeota ndoto hiyo. Na kama mtu huyo alikuwa ana kesi, kama mtu huyo alikuwa na kesi au yuko mahabusu akaota ameoga akavaa nguo mpya nzuri au akavaa nguo yoyote mpya, basi mtu huyo atashinda katika kesi hiyo na atakuwa huru. Ukiota ndoto hiyo, basi usiwe na wasiwasi, hata kama una kesi kubwa kiasi gani, basi jua Mungu ataisimamia au Allah atakusimamia, kesi yako itaisha vizuri. Na yoyote atakayeota ameoga akavaa nguo mpya, kama mtu huyo alikuwa amefukuzwa kazi au amesimamishwa kazi au ameacha kazi, halafu ukaota ndoto hiyo, mtu huyo atarejeshwa kazini au atarejea kazini au atalipwa madai au mafao yake aliyokuwa akiyadai kwa muda mrefu au kwa usumbufu mkubwa, ikiwa ataota ndoto hiyo, yani akaota ndoto ya namna hiyo. Na mtu akiota ameoga akavaa nguo mpya, kama mtu huyo alitolewa kwenye cheo kama mtu huyo alitolewa kwenye cheo au nafasi yake, atarudishwa kwenye cheo chake, atarudishwa kwenye cheo chake. Na ukiota umeoga ukavaa nguo mpya bila bugza yote katika oga yako, ukiota umeoga ukavaa nguo mpya, kama ulikuwa fakiri, fakiri manake mnaelewa maana yake, basi utatajirika, utapata mabadiliko, utafanikisha mipango yako, utanyanyuka pale ulipokuwa chini, maskini huna kitu, basi utapata kitu. Kama mtu huyo alikuwa, kama alifungwa, yani alifungwa, alihukumiwa akafungwa, akiwa kule kifungoni akaota ameoga vizuri na amevaa nguo mpya, mtu huyo atatoka jela au atatoka kifungoni, au atapata msamaha, au karibu anamaliza kifungo chake. Basi kama mtu huyo aliyeota ndoto hiyo alikuwa mgonjwa, yani kama mtu aliyeota ndoto hiyo kwamba ameoga akavaa nguo mpya, kama mtu huyo alikuwa mgonjwa, mtu huyo atapona. Kama ulikuwa mgonjwa ukiota tu umeoga umevaa nguo mpya, basi ujue utaondokana na matatizo yaliyokuwa yanakusumbua, hata kama ulikuwa umekata tamaa. Kuoga ukavaa nguo mpya, ikiwa aliyeota hiyo ni mfanya biashara. Kuoga ukavaa nguo mpya kama wewe ni mfanya biashara, yani kama wewe ni mfanya biashara, hiyo ni kwamba ni mfanya biashara ambaye ulikuwa umefilisika, yani ulifilisika ukafunga maduka, ukashindwa kuendelea tena kwenye biashara zako, afu ukaoga ukaota umeoga umevaa nguo mpya, basi unaambiwa kwamba mtu huyo atarudi katika hali yake ya kawaida, hata kama hatafikia kile kiwango cha mwanzo ambacho alikuwa juu akashuka, Basi ukiota ndoto hiyo jua kwamba kuna mambo fulani yameanza kufunguka, kuna jambo fulani nataka kuja zuri, nitafanya mambo yangu vizuri, ukiwa utaota ndoto ya namna hiyo. Na kama hukuwahi kwenda hija, kama hukuwahi kwenda hija, ukalala ukaota umevaa nguo mpya tena nyeupe, au umefunga nguo nyeupe katika mwili wako baada ya kuoga, mtu huyo ataenda hija, ataenda kuhiji. Na ukiota hivyo, kama ulikuwa na madeni, basi utaweza kuyalipa yale madeni yako. Kama madeni yalikuwa yanakusumbua sana, ukiota ndoto hiyo, basi jua kwamba hapa sasa kuna wepesi unakuja, hapa sasa nitaweza kuyalipa, ama nitaandikiwa hata niyalipe polepole, ili mradi nimalize deni langu. Yani unaendea kwenye unafuu, unaendea kwenye uafadhali kwenye yale mambo ambayo yalikuwa yanakukabili. Mbaya zaidi ni kuota zaidi umeota, umelala ukaoga ukaota umevaa nguo zilizochakaa, nguo zilizooza, nguo zilizotupwa na watu wengine majalalani, wewe ndio ukazivaa. Basi ukiota ndoto hizo ndio mbaya, lakini hizi nilizokwisha kuelezea hapa zote ni ndoto nzuri. Na mtu akiota kinyume na ndoto hizi za kuvaa nguo mpya akioga, basi na tafsiri zake zitakuja tofauti na hizi nilizozielezea hapa. Na ukiota umebeba mamaji ukanyang'anywa, hiyo inaashiria kwamba utaporwa riziki, utadhulumiwa, utaibiwa. Kama ulikuwa unasubiri kupata mkopo wako, mkopo ule hautaidhinishwa wala hautaupata. Na tutaendelea kufundisha masomo mbalimbali yanayohusu tafsiri za ndoto, mambo ya elimu ya nyota na matibabu mbalimbali ambayo tunayashughulika katika ofisi yetu. Niwakaribishe katika ufuatiliaji wa vipindi vyetu vya Unajimu wa Nyota. Kumbuka nimesema hivi karibuni utaniona TikTok. Nikukaribishe sana kunifollow na mambo mengine ili tuendelee kuwa pamoja. Na mimi si mwingine basi ni Mnajimu Kulthum. Namba zangu zitapita hapo chini na utaweza kuchukua kama una matatizo mbalimbali. Fika ofisini kwetu maeneo ya Kifuru, Dar es Salaam ili upate huduma mbalimbali. Kumbuka kwa wale watu wa mikoani, wale watu wa mikoani wanapata huduma au wanapata dawa zao kutokana na matatizo walio nayo. Kuna baadhi ya matatizo ambayo mtu akiwa nayo hawezi kutumiwa dawa mpaka afike ofisini kwetu yeye mwenyewe tuonane naye ana kwa ana. Watu wengi wanasema, dokta, mbona umesema unatuma huduma zako sehemu yoyote ulipo? Hapana. Na pia kwa wale wa Dar es Salaam, huduma zote wanazipata hapa ofisini kwetu. Hatuwatumii watu wa Dar es Salaam. Watu wa karibu wanakuja kuchukua wenyewe. Nakumbuka sasa hivi kwa wale watu wa mikoani, sasa hivi kuna usafiri wa usiku. Watu wengi wanasafiri na wafika asubuhi, kama wameweka appointment wanapata huduma zao na jioni wanarejea na mabasi majumbani kwao. Kwa hiyo watu wengi sasa hivi wanasafiri na mabasi ya usiku kwa ajili ya kupata huduma. Kwa wale ambao wako maofisini wanaogopa watachelewa makazini, siku za weekend wanafanya safari zao. Niwakaribishe sana, tuendelee kushirikiana, kupeana huduma na tuulizane maswali mbalimbali. Pia kwa wale wanaotaka tafsiri za ndoto asubuhi, kuna watu wengi wanataka tafsiri za ndoto asubuhi. Watu hao watatupigia simu, wataeleza ndoto zao na tutawapa utaratibu wetu ambao utaratibu huo unafuatwa na kila mtu ambaye anauliza nyota yake. Mimi si mwingine ni Mnajimu Kulthum.